Guys, wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Haya ndio ya Firauni. Kiukweli kabisa, kiukweli kabisa. Leo sijui kwa nini visanga vilivyonifikia ama nilivyotumiwa ama nilivyopewa nivilete kwenu ni visanga vya kustaajabisha kabisa kiukweli. Sio unaweza kufikiria mtu kama huyu, unachukua mtu unamuua, unaua mtu na unamficha almost for weeks, na yote si sababu ya kwamba ati umemficha kwa minajili mengine, ni mijali tu ya rituals, yani unamweka kama mzimu wako. Sijui kama mtu atanielewa hivyo. Yule mtu namficha ili awe kama mzimu wako, in a way that tunasema unaua mtu, a human being, unamua, unamfungafunga, unamweka nyuma ya nyumba yako, hata umziki unamfinika tu na manini manini hivi, alafu ukiulizwa ama ukifuatiliwa fuatiliwa, unaonekana wewe kumbe unafanya vile kwa sababu ya rituals. Yani ati kama unataka utajiri ufanye vile, alafu ule utajiri ndio utakuja. Mganga amekuelekeza kwamba kamuue mtu fulani, umfunge funge, umweke nyumba yako, umfinike na majani makavu, alafu utajiri utakukujia. Rituals. Na wewe kama kweli unaenda fanya vile vile, na unafanya mtu wa karibu na wewe kabisa nyumbani, mtu ambaye ni wa karibu na wewe, unaishi naye nyumba moja. Hii ni kesi imetokea ndani ya Uganda. Unaua mtu, unamfunga funga, unamweka nyumba ya unaua mtu, unamfunga funga, unamweka nyuma ya nyumba yako, unamfinika na majani makavu, ili mradi miradi yako iendelee, ili mradi matakwa yako yaendelee. Kama wataka kitu kifanikiwe, mganga amekuelekeza kwamba fanya vile ndio utafanikiwa. Kama si unyama jamani, niambie ni nini? Ni zaidi ya unyama, ni hata mnyama mwenyewe zifanya hiyo. Mnyama akiwa mnyama mwenzake anamla, anawacha mizoga. Mnyama haui mnyama mwenzake alafu amfunge funge amweke, ama mweke mzima muue tu amwache. Mnyama kama hana simba hawezi ua kitu ambacho hatakikula. Simba ataua kitu ambacho atakikula kitamfaidisha. Na simba ameumbwa kusurvive kwake mpaka uwe mnyama mwingine ale ndo survive. Simba kituona sisi kwake sisi ni wanyama, yeye atatuua. Na simba kitua hatui ile atuache, ana njaa atatua tukule. Lakini wewe ukimua binadamu mwenzako una nia gani? Wewe human being ukimuua binadamu mwenzako unataka kumkula, okay sawa, tuseme wewe ni Makonde, wewe ni yule familia zingine za kula ambazo tutaki kutaja, wewe unakula watu, sawa, it's okay. Aje kama wewe ni yako nkumua tu mweke, ili mradi mambo yako afanikiwe. Je, yeye familia yake iwe na majonzi, mtu hawamuone, amfariki, hawezi hata kumzika, hawajui yuko wapi. Mpatikana, umemfufua, si kumfufua, ni kumfukua pale alipokuwa. Mimi hata kitu sitaki kuiongelelea. Ni upumbavu hali gani? Ni ujinga wa hali gani? Ni upumbavu, ni uchawi wa hali gani? Mtu kama huyu ni wa kuangalia kweli? Hata wana vijiji hawafai kumwangalia mtu kama huyu, watu wamwangalie, mfukue, mtoe, sijui mbebe. Huyu ni akuwa uliwe, ama kama ni kwenda ozea jela, waenda kaozea jela huko. Kama ni polisi kuja kuchukua mwili maskini, waje achukue polisi, waje achukue mwili. Wapeane kwa family, kama ni kuzika wastiri. Lakini vitu kama hivi utaona hata polisi watapelekwa hii kesi, labda watasema bado tutafanya uchunguzi, kwa sababu hatuwezi tukamfunga kwa sababu hatuna ushahidi. Wakati umeambiwa kabisa huyu ameuliwa hapa, mwili huu hapa. Ni unyama hali gani huo? Na ni vitu ambavyo vimetokea muda mrefu sana, vinaendelea mpaka sasa tunavyoongea, especially huko vijijini. Naongelea kuhusu East Africa. Mtu leo anataka ubunge, anataka ukansela, anataka urais, anataka cheo fulani chochote, anataka huduma fulani aongezwe cheo kazini, aenda kwa mganga, mganga ambiwa, mganga amwambia fanya ABCD alafu utafanikiwa. Hata kama kitu ni kibaya, lakini maadam ameambiwa fanya hivi na hivi ndio utafanikiwa, yeye akifanya. Unajua ni mtu ambaye ako na mali nyingi tayari, ako na magari, ako na manyumba, mtoto wake anasoma vizuri, lakini hatosheki. Maadam ameambiwa ukifanya hivi utapata zaidi, yuko radhi afanye. Hata kama imefika mahali ameambiwa amuue mamake, atamuua. Amuue babake, amuue mtoto wake, amuue bibi yake, Amue mme wake, atamua ili mradi. Kwa sababu gani? Tumbo, pesa, fedha, mani, fulus, maokoto. Ish, where are we heading? Tunaenda wapi? Na mtu ukimwongelelea mbwa hajapatikana na kosa bado, uchunguzi unaendelea kufanya. Uchunguzi gani? Uchunguzi gani? Watu wanafaa kuwa na hasira na watu kama hawa, hawafai kuishi. Of course, yeah, tuliambiwa tusichukue sheria mikononi, in a way that tusinyonge, yani tusiue binadamu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu. But pia sisi ni binadamu, tuna hisia, we have feeling as well. Wewe kama wewe umuone ni mamako unafanywa hivi, ameuliwa na mtu ambaye ni jirani, ama ni kaka yako amemuua mama yako just because yeye akuwe tajiri, how you going to feel? Utachukulia rahisi rahisi tu hivi hivi? Of course tumeambiwa tusamee mara saba 70, fine. Maana mpaka sisi pia tunaomba Mwenyezi Mungu atusamee yale madhambi ambayo tumeyafanya, either kwa siri ama hadharani. Lakini ni binadamu, we are human beings. Yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu aweza akayafanya, ama ile huruma ambayo Mwenyezi Mungu ako nayo juu yetu, sisi hata chembe kimoja hatuna, hatuna. Mara ngapi umetukana, umeona kitu cha kijinga tu, umepita kwa mtandao ukatukana? Hatuna hiyo subra hiyo sisi. Tumewa tujitahidi tuwe na subra, lakini je, ukiona vitu kama vyafanyika utafanya nini? Of course utachukua sheria. Kama una bunduki utampiga tu mtu muue, malizane. No, mi sioni kama ni kitu sawa na sioni kama ni kitu ambacho chafaa kiachiliwe kichekelewe. Ni kitu kinafaa kishughulikiwe, na kama ni sheria ichukue mkondo, basi sheria ichukue mkondo wake haraka sana kabla mambo hayajaharibika, kwa sababu kweli maokoto ni kokote, maokoto ni popote, lakini maokoto wengine hayafai uyatafutie kwa njia hii. Kuna maokoto fulani ambao hafai uyatafute kwa njia ya haki, njia ambayo umetoa jasho mwenyewe, wajua hichi ni chako, kwa sababu maokoto ukiyatafuta kwa njia kama hizi, yale maokoto hayatakusaidia, yatakuja yatakugeukia tena wewe mwenyewe baadaye, kama sio wewe mtoto wako, kama si mtoto wako, basi kizazi chako kinachokuja. Learn from this story na tujiepushe. Kama nilivyokuambia kwa KG Chipande, tunafunguana, tunachanuana na tunaepusha yale maovu, at least tushauriane yale yaliyokuwa na heri ama yaliyokuwa bora, au sio? And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video.